Fungua ni kasisi wa michano mkali kwenye biti, yani mpaka kwenye jingo na kanyaga na bomoa nikipanda kwenye ulingo. Vijana wa anasa badilika, so mchongo mpaka tamaa za mwili chululu sindo ndondo, kakarudi kwa Muumba, badilisha na mwenendo. Heri mja mwema, muungwana ni matendo. Uungwana ni matendo kaka, uungwana ni matendo. Bwana Yesu asifiwe. Jina langu naitwa Mchungaji Beatrice Dickson Yeremia, mchungaji wa kanisa Anglican Tanzania, natumika katika Diocese ya Central Tanganyika, Dinari ya Mkonze, Parish ya Nguji Michese. Namshukuru Mungu kwa ajili ya neema aliyonipa ya kutumika, lakini napenda sana uimbaji. Pamoja na kwamba ni mchungaji, lakini ni mtu ambaye ninapenda uimbaji. Tangu hip hop sijawahi kuwaza kama nitakuwa ni mwimbaji, lakini hii imetokea hivi nikiwa mchungaji, na hii ilitokea nilikwenda kwenye uinjilisti mahali. Wakati tunafanya uinjilisti, kwa sababu ya changamoto tukawa tunafanya uinjilisti, lakini tukaona mwitikio ni mdogo sana, hasa kwa vijana. Kwa nikajikuta napata wazo la kufanya kitu hiki kwa ajili ya kuwavuta vijana ili wasogee walau hata kwenye eneo la mkutano wakati tunafanya mkutano mahali hapo. Sasa siku ya kwanza nimefanya na namshukuru Mungu kwa sababu niliona mwitikio wa vijana, wakawa wameitikia, wakawa wamekuja baada ya sasa ya kusikia kwamba kuna mwanamke lakini analapu alafu ni mchungaji. Kwa hiyo mwitikio ukawa mkubwa, wale vijana wakawa wametoka kwa wingi. E Mwenyezi Mungu Baba yetu wa mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalume wako uje, mapenzi yatimizwe hapa duniani kama uko mbinguni. Utupe riziki yetu, tusamee makosa yetu kama tunavyosamehe na si wanaotukosa, situtie majaribuni, tuokoe na yule muovu, kwa kuwa ufalume wa mbinguni ni wako na hata utukufu na milele. Amina. Na milele amina. Lakini nilifanya hivyo kwa lengo la kuona kuwavuta watu, maanake tuliimba mapambio, tuliimba nyimbo hizi za kwaya, lakini hakukuwa na mwitikio. Lakini baada ya kujaribu hiki kitu ndipo nikaona mwitikio wa vijana. Kwa nikaona ni kitu ambacho kinaweza kikawasaidia vijana na kuwavuta karibu, hasa kwa ajili ya kumtumikia Mungu. Tunao vijana wengi, lakini unakuta vijana hawana ile hali ya kumtumikia Mungu. Lakini pia tunao vijana wenye vipawa vikubwa tu, na wakiwemo ambao wanaimba mziki wa hip hop, wanaimba huko katika mazingira ya huko duniani, tunaita ni kama mziki ule wa Bongo Flava, lakini kumbe hata kanisani unaweza ukafanya. Kwa hiyo nilipofanya nikaona mwitikio ule wa vijana, nikaona ni kitu ambacho kinaweza kikanisaidia. Ndipo niliporudi sasa kwenye huduma ambako ninatumika, nikakifanya pia kanisani kwangu kuona, lakini pia nikaona ni mwitikio mkubwa sana wa vijana, kumbe ni vitu ambavyo wanavipenda. Kwa basi nikaendelea kufanya angalau kidogo kidogo kwa ajili ya kuwavuta, na ninaona wanavutiwa sana na hiki kitu na kinawatia moyo. Kweli maisha tishio, kila sehemu kilio, Mungu sikia kilio, kweli wapi kimbilio? Yatima wengi jamani, wazazi wa ovifoni wengi wako hatari wa janga hili jamani, sisi hatuna thamani, aijuaye ni Manani, twendeni kanisani tukamuombe Manani. Tukamuombe Manani. Kwa watumishi ambao wana wito wa kutumika, Mungu ametupa vipawa mbalimbali. Pamoja na kwamba umepewa, wengine wamepewa uchungaji, lakini wengi huwa wanajibana kwamba kwa sababu mimi ni mchungaji sitakiwi kufanya hiki kitu. Mimi ni mchungaji basi na uimbaji hapana. Mimi napenda vyote kwa sababu nawatumikia watu kwa kuwahubiria, lakini nawahubiria pia kwa njia ya nyimbo. Kwa hata kupitia hip hop pia wanapokea, kwa sababu na yenyewe ni mahubiri tosha. Si kwamba nafanya kama vituko au maonyesho, lakini ninafanya kwa lengo pia la kuwavuta, manake maneno ninayoyaimba yanawapa ujumbe moja kwa moja wale watu ambao wanasikiliza. Kwa hiyo watumishi wengi wamekuwa wakibana vile vipawa ambavyo Mungu amewapa. Wako wengi ambao ni wachungaji lakini wana vipawa vizuri sana vya kuimba, ila wameviweka kando kwa kuhofia kwamba mimi ni mchungaji, sasa sitakiwi tena kuimba huku, lakini kumbe inaweza ikawasaidia. Yaani katika uchungaji wako tunachunga kwa namna nyingi, si kwa namna moja tu ya kuwahubiria watu, kuwabatiza au kuwafanyia huduma zile za kanisani tu. Pamoja na hiyo, kwa sababu hata kwenye matukio mbalimbali, mfano Kuna jambo, kuna kusanyiko. Kwa mchungaji unaweza ukaonyesha hicho kipawa na ukawavuta vijana na kuwafanya pia waone kwamba hiki kitu ni cha thamani na mimi natakiwa kukitumia. Kwa hiyo niwaombe tu watumishi wenzangu ambao Mungu amewapa karama, amewapa vipawa mbalimbali, mvitumie pamoja na kwamba
Tanzania tunalia, taifa la ngamia, na bila kuangalia tutakuja jijutia. Mambo mengi ya enea, macho tunayaonea, twashindwa zingatia, halaiki kuendelea kwa vijana. Angalia vilingeni kila saa utakuta wamekaa, kamali kuendelea, mabangi jivutia. Asubuhi na kwambia watu wanajipania, kwa hali ya wadamu tutamani kukuua, kwa sababu uelekea kwenye mali na kwambia, na mileo na wambia kwa kutumia mili hii dunia imeishia ukingoni, na wambia hata kama kikusema unajikaza kiume umalize ukame. Wewe
kwa kweli inaweza ikawa ni chachu au ni chanzo cha kuchangamsha kweli kanisa. Kwa sababu ninapoimba tu mfano huwa ninaona kwamba ninapoimba unashangaa, yani hata kama mtu alikuwa amekaa unaona anaanza kukaa mkao fulani, anafurahia kile kitu ambacho kwao kinawafanya watu wanachangamka na kuona kwamba huduma ina vitu vingi. Yaani huduma haijabezi kwenye eneo moja tu kwamba tukimaliza hapa tunasifu, tukishasifu neno. Kuna vitu vingi ambavyo unaweza ukavifanya kwa ajili ya kulifanya kanisa pia liamke. Kwa hiyo ni njia mojawapo pia ya uamsho wa kanisa. Kwa sababu wengi watakapoona, watakapovutiwa, basi watatamani na wao kuja kufanya. Manake vipawa vile wanavyovionyesha kule, basi wanaweza wakavileta kanisani na vikatumika pia kwa ajili ya kumtukuza Mungu.
panda kwenye ulingo, vijana wa anasa badilika, so mchongo mpaka tamaa za mwili na chululu sindondo, kakarudi kwa Muumba, badilisha na mwenendo.